Masaa. Hello, hello guys. It's yet another week I get to hang out with you guys, and I'm excited to host you today on our exciting, on our number one show, Bobo Actress Show, and I'll be a host for today, Milka Wambui, and I'm here to serve you a lot of tea. Yes, a lot of tea. Are you ready for the tea? I'm your tea plug. Anyway, guys, how have you been during the week? And guys, if you have not subscribed up to this point, can you please subscribe, because this is the home of good vibes, entertainment, and inshallah. And if you're returning subscriber, we cannot thank you enough for always engaging and returning to interact with our content. Remember to tell a friend to tell a friend that there is an exciting show called Bobo Actors Show. And of course, Bobo Actors Show is a show that brings you a roundup of all entertainment news that happened locally here in Kenya, in the neighboring community kwa kina Suluhu, and beyond the borders, international news. I'm your plug. And of course, this is a roundup of weekly news that made up to the headlines. And I make sure that I round them up and bring to you at the comfort of your living room. Anyway, unaniwatch ukiwa wapi? I'll be your host for today, Milka Wambui, aka Bobo Actress. Oh, yo, and the energy is A-list. And in my immediate right is my one and only award-winning tycoon, billionaire. Kina Bill Gates wanamuona wanasema my fellow billionaire. Oh, Sha, the one and only billionaire.
Wananiona Wanasema
I'm a fellow billionaire.
Mi aliniambia I admire you.
Ah, Macharia.
Ni uchungu sana vile nimewamiss, tumewamiss. Karibuni kwa wiki nyingine kwenye kipindi cha Bobo Actress Show. Mimi ni host anaitwaje na Kiswahili? Host mwingine anaitwa Macharia. Msichana ako na furaha leo, sijui amekula nini.
Furaha ni kukuona.
Menunua Watch.
Nikikuona nasikia niko na furaha sana. Mi bedhi napenda kukuona. Sijui kama unapendanga kuniona.
Furaha ribo ribo.
Guys, unajua tuonanangi na huyu kijana until on Thursday ama siku yenye tunayo shoot.
Kijana.
Sia.
Kijana.
Nafanya kuita nani?
Miaka niko nayo unaniita kijana.
Kijana ni mtu mdogo.
Eh.
Kijana wewe ni youth bado.
39.
Eh, 39 gani? Hey billionaire.
Hey. Yeah, hadi mwili inashtuka.
Umekuaje hiyo wiki? Atumewambia jina yako. Wilson Macharia ama sijasikia?
Usisemange jina ya government.
Nisemange gani?
Semanga jina ya Kenya, Macharia.
Macharia. Kwani Wilson upendi Wilson?
Ilikuja hiyo ilikuja na meli.
Airport hapa inaitwa Wilson and airport is a very important thing.
Hiyo ni majina za wazungu huko.
Oh, hutaki hizo? Guys, huyu hataki majina za wazungu. Anyway, umekuaje? I missed you. Did you miss me? Aki nimekumiss. Hmm? Guys, he's feeling shy.
I'm shying.
Why are you shying? Guys.
Niko poa. Though ni ile tabia asubuhi bado haijaisha.
Tabia asubuhi gani?
Sha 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 sha. Shiwowo sha.
Shiwowo sha ni nini hiyo?
Shiwowo sha.
Hiyo ni?
Kushinda huko.
Oh, guys, huyu kazi yake ni kwenda washroom asubuhi.
Choo. Mara tatu.
Nimemwambia tutakuwa tunagawana bili ya maji. Na kama uko hapa, by the way, lakini acha nikwambie. Yaani wewe unaendanga choo uko na mara tatu.
Ni shida niko nayo.
Do you know niko na dawa za nini? Za kunisaidia niende choo. Unajua kwanza nini jokes? I admire your capability, your ability ya kwenda choo hivyo. You are healthy.
Nilienda choo 5. Nimeamka nimeenda saa 2.
It is not a problem.
Sasa nimeenda tena.
Metabolism yako iko sawa. Do you know me? Si jokes, hata ziko hapo kuonyesha. I take meds to go to the toilet.
Acha nishindange kwa choo.
It is so healthy to go to the toilet as long as hauhari and all. You are okay.
Una meza zinaitwa?
Zinaitwa ziko tu hapo, nikuletee uone.
Ni za kwenda tu choo.
Eh, siana ndakuletea uone za kufanya nikuwe na easy ya kwenda choo because I cannot go bila hizo dawa.
Unakunywanga maji?
Eh, nikikunywa maji, maji hainisaidii. So I have to take the Yes, kulangi.
Au kulangi? Sasa watatu sasa unaenda kutoa nini?
Na sasa sasa nakula nakula nakula. I really have a problem. Niko nazo hapo kwanza nilibaiza kama one year. So anytime nataka kwenda choo na kameza.
Sasa unafaa huku. Unaona unakula kama ni mchele unapika na nyama, hiyo nyama unaweka supu mingi.
Sasa hiyo nyama, kwanza nikikula nyama ndio hiyo siku nitakuwa na shida ya choo mpaka nimeze hiyo dawa.
Ama uweke mawaru, uweke supu.
Hata nikule hizo masupu. Like basically tu niko na hiyo shida. Mimi na sijui ilitokea wapi.
Alafu ukule paipai.
Kitambo sikuwa paipai.
Paipai, mandizi, nini ingine? Melon, unakula hivi.
Melon. Kwa hivyo nafaa nikuwe nazo.
Unakula mingi sana.
Nashinda nikizikula.
Unakuta ili umalize ile nini mzima ya mandizi.
No, ndio maana you are my guy.
Mi sahii before nikuja nimekula mandizi tatu na zinaitwaje?
Hizi machungwa zina Pixies.
Sandra, Pixies. So unajiangalianga. Mimi najua bedhe sikulangi hizo vitu and bedhe I'll start eating.
Yeah.
Ndakuwa nazistock nazikula kwa sababu mimi I admire your ability. Si jokes. No, sio jokes. Hiyo wewe unaenda choo hivyo uko na uwezo wa kwenda choo. Some of us tunakunywa dawa ndio tuende choo. For real. So usiseme ni shida. It's being healthy.
Chunga usiblock.
It's being
Ikose kazi iharibike. Unajua kitu ikikaa bila kazi inaharibikanga.
Imagine it's being healthy. So but nikikunywa hiyo dawa inanisaidianga. Sasa I have to take the dawa ndio niende choo. Sasa wewe unaenda tu naturally. And it is okay.
Na ninaenda mara mingi sana.
Usijali, enda choo. It is very good. Mimi nakwa I just tease you. Ninio kukutease tu, but you are very healthy.
Very nice.
Guys, anyway, Macharia ako hapa and I'm so happy to be with him. Huyu msee hunifurahisha sana nikimuona because unajuanga ni kucheka, good times and inshallah. Na ndio maana nikasema sitakuwa najiekea huyu mtu peke yangu. I will share with you guys and of course nikajua nitakuwa na co-host na yeye, ndio tunakuwa tuna enjoy hii vibe yake. Tunacheka pamoja. Na niliona tuko na mashabiki sana waliniambia nikusalimie.
Nimesalimika manzi.
Wakasema huyo msee wetu pale kwa show kwa Bobo Actress vile mmebrand hiyo show, we are feeling like something is coming.
Kuna mtu ako na kuna mtu ako na $6,000 mahali.
Mimi nakwambia people are watching, tutapata sponsors. Nakwambia hata tukiendelea hivi tutapata sponsors.
Chukue Demio hivi.
We need a Demio.
Sponsors, we need a Demio.
Yeah, they said they are so ready because they can see what we are doing.
Tuko na mafans wa US.
Aya, wamoja wamoja.
Huyo wa moja wa moja, mkitoa dhao tatu tatu. Wana Demio.
Dota tatu USD.
Tuko na Demio. Hata hizo hata ni Demio mbili.
Yeah, guys, ebu
$7,000 ni Demio mbili.
nani anakupea $7,000?
Si hawa. Kona you don't know you don't know.
Mafans, kama uko hapo wa US, nyinyi wenye mnanikujanga hapo TikTok, juu mostly nyinyi ndo wa huko. Kama mko na $7,000, please.
Haujui capability ya watu.
But they are so capable and they love us, by the way. Ni mashabiki. Hadi hiyo siku nilichelewa kupost show, they were there kutuliza show.
What do you want? This is what we want. Kademio tukakuendanga. Sasa unaona haujawaambia tunaendanga mahali watu wanaenda na magari zao wanatuambia waende hiyo direction.
Si nilikuwa napigia hata co-host wangu hiyo story. Nikamwambia sasa hivi vile tu nataka nipate hivi pesa, kitu ya kwanza naenda kufanya, naenda kusema toa hiyo ya wine red haraka. Juu tunaenda nikampigia hiyo story. Tunamalizanga show. Mimi maybe nitakujua hapo, maybe hata tuko hapa Blue Springs. So mimi naona hapo sina haja ya kuchukua cab, nachukua cab ya nduthi. Mimi napanda hivi nduthi na nainua hivi mguu, watu wengine ni chichi. Kila mtu, every creator mwenye ako hapo. Chichi, chichi, chichi. Nikasema I want to be among, alafu kunyeshe.
Alafu kunyeshe. Utakaa hapo na unajua ukianza kunyesha ukiangalia cab online hakunanga.
Hakunanga, wataki hiyo maneno ya kunyesha. So guys, we are really manifesting for a car. Na kama uko hapo na unaweza tu bless nayo, utu bless. Na pia our hard work pia itatupea hiyo gari as we continue to do the hard work. Anyway, waambie mavitu. Welcome to our show, guys.
Welcome. Wacha leo nianze.
Anza, anza.
Let me start with what we call, mi hupenda kuiparaphrase na isema, at the end of the day it's always about them. Hata kama mtu anakujanga kuwahubiria asubuhi hadi jioni. Former Deputy President Rigathi Gachagua, the 50 million awarded to me is an insult and a violation of the constitution. I will not accept it. It's always about them.
Wa.
Hata akuja akwambie vile huyo mwingine ni mubaya. Akuja akwambie sijui nani amefanya. Kama it's not about them, mbona bado anaenda kupigania ati alifukuzwa kuwa deputy president?
Government.
Hiyo kitu inamuuma anga hadi wa leo.
Inamuuma.
Unaenda unarudi kotini kulipa lawyers, utetewe ati ulimpeachiwa. Uliona anasema anataka allowance, security, gari ya kutembelea, mambochi.
Ndio akuwe sasa afeel vizuri ama?
Aya, feel vizuri. Yani apewe hiyo privilege ya alikuwa leader.
Sasa hata hiyo so akipewa hizo, he's okay being impeached.
Na bado pia hiyo story ya kuimpeachiwa ati he was impeached illegally.
But pia Gachagua nimeona amekuwa na story mingi sana za kuvutwa kazi since the day. Niliona Karen Nyamu amemweka huko Facebook, director utawekea hapo hiyo picha akisema venye alikuwa sijui alianza na DO akavutwa kazi juu ya sijui embezzlement of funds, akakuwa sijui ati ameishi tu kuvutwa vutwa kazi hizi government offices, akavutwa na Uhuru kazi, alikuwa PA wa Uhuru, akavutwa ati juu ya kuwa msaliti, kutaka kuuza, kukuwa tu msaliti. So Gachagua tu ako na issues.
Lakini ya president, ya deputy president ndo inamuuma.
Ya deputy president inamuuma sana. But now these are issues between them. Hao ndo wanajua kenye waliulizana.
But it's always about them.
Eh?
Mbona anaifuatilia hivyo?
So unamaanisha anafuatilia hivyo kwa nini? Aje? Anataka pesa.
Anataka kukua hapo.
Oh, anataka kuwa part of the government.
Si pato, anataka kuwa hapo, yani power, yani ako hapo.
So anataka kuwa kwa power.
Sasa anasema ati 50 million insult. Please.
50 million.
Please. Chukua. Nipigie tu ama unitafute. Uniambie ile pesa nilipewa siitaki ndio hii. 50 million.
Because sasa yeye hataki 50 million.
Ni insult.
Gachagua amekuwa kwa government ever since akiwa kijana mdogo.
Si insult. Sasa
50 million sio kitu kwa Gachagua.
Sasa mbona bado anataka ati akuwa anapewa gari, VIP treatment, hizo vitu zote?
Unajua because venye alisha impeachiwa hizo vitu alinyang'anywa because now he's an ordinary citizen na akatreatiwa kama mtu mwenye ameabuse public office. Hizo ndizo repercussions.
Sasa nikuulize, we know he's a rich guy. Kwani mambo ya security, cooks, nini? Si akitaka anaweza jifanyia. Na hii mbona anataka hii ya serikali?
Juu anataka kuwa part.
Thank you.
It's always about them. It's not about Ati us.
Always about them.
By the way, in fact, akishughulikiwa tu vizuri hapo na hiyo koti venye yeye anataka, hamwezi sikia akiongelelea maslahi ya mwananchi tena.
Si achukue 50 million apewa Kenya watano. 10, 10, 10, 10.
So ilikuwa compensation ya impeachment.
Atijua hizo, oh, nini.
So akichukua hiyo 50 million, amekubali impeachment.
Ni ile ya awarded ile sijui kusumbuliwa, sijui nini, sijui hizo.
Yeah, achukue Sasa ape Kenya.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Anyway, guys, it's always about them. Sinapo akikwambia, oh, sijui sijui nini, watu wa mlima, watu wa Western, kujeni tuungane. Hakuna kuungana iko hapo. Wanatakanga kututumia tuwasukume hapo kwa hiyo position. And then after amefika hiyo position, it's all about them. That's why we need to vote wisely. We need to vote for leaders that it's all about us. Mtu anataka kutuongoza, mtu anataka kutupeleka from step A to step B. Anyway, I'm sorry for Gachagua. I know he knows what he's doing. Ni mtu amekuwa kwa politics for a very long time.
Anasema politics is a dirty game.
Yeah, amekuwa kwa politics for a very long time. So he knows, anajua what he's doing. So atapelekana na koti mpaka wafike. In other news that happened during that week, this was quite exciting and ilinifurahisha sana because there is a survey that ranked Kenyan men among the country's top gossipers, with Kamba men. With Kamba men. Are you a Kamba man?
Azi.
With Kamba men taking the number one spot as Maina Kageni and Mwalimu King'ang'i discussed the findings. So it was being discussed on Classic 105 on that morning show. But now, because it caught my attention, because of course my co-host, guys, is a Kamba man.
I'm not a Kamba man.
And I
I'm half.
Do you agree that Kamba men, they top the list?
Akianga nzuko. Mazuka na. Nzuko, zinaitwa nzuko. Kwanza unasikianga, "Eka ngũtavye."
Yeah.
Ndio kango wacha nikuambie. Kwanza Wakamba wanaume husengenyana hadi wanashtuka.
Wewe wanashtuka.
Yeah.
What? Yeah.
Ni, ya. Niguo.
Sasa tuseme unampigia, hebu anzia, anzia.
Niambie. Niambie. Mutiso aliachwa na bibi yake.
Nikwambie na Kiswahili. Guy, Masha.
Sasa tutaassume unaongea Kikamba.
Masha, sijakwambia. Mutiso aliachwa na bibi yake.
Ya. Tio. Tio, na nĩĩsĩ. Nĩĩsĩ, nilikuwa najua. Kwanza kĩveti kyu kya kĩndĩkĩendete. Umeelewa hiyo?
Upendi wa msichana wake. Guy.
Inakuwaga Unaenda ukienda Ukambani huku ushago, ushago.
So it is true.
Enda utafute tu mahali wanaume wamekaa wakikula jaba.
Au Ukambani. It is true they top the list.
Mbaya.
And you, hapo penye you agree that Men nowadays they are gossipers. Wamekataa kutafuta pesa.
Si ya wanaume si gossiping, we discuss in details.
So mumekataa kutafuta pesa, mumekataa kujenga mabarabara, kukuwa engineers, mumeamua kuwa gossipers.
Zi.
Men, Kenyan men.
Men don't gossip, we talk in details. Tunaongelea hii kikombe ndani na nje.
Why will you have time kuongelea kikombe ndani na nje?
Si Tumekaa tumechill.
You as a man, you're supposed to be looking, constructing, kuchora blueprint. Hiyo ndio mnafaa kuwa mna discuss. So why are you guys topping? I expected men are topping things, other things, like buildings, sijui wamefungua mabiashara.
Kwani wanaume wakikaa chini wapige story?
You men, men of Kenya, we are waiting for you guys to be men of provision, but you are topping in gossiping things. Findings are finding out that you men, you have decided to gossip. Yani you have taken it upon yourselves to take that position from women and start gossip. You are topping the list.
It's not gossip, it's discussions.
With Kamba men topping the list, followed by Kikuyu men. You Kamba men.
Ya Wakikuyu hata ndo inakaa kuwa mbaya.
Inakuwaje?
Hmm? Ah, mimi sijui Kikuyu.
Ah, sema Masha, unajua. Nifanyie kidogo. Masha, Masha, nifanyie kidogo ya Kikuyu.
We fanya.
Ah, mimi sijui. Mimi am a woman.
Mnaanzanga aje msenge?
Acha nikwambie. Ngai nikisema na Kikuyu ama niseme na Kikuyu. Ngai reke ngwire.
Mwathani Jehova Ngai, Mwathani Jehova Ngai.
Reke ngwire. Nona kĩirĩtu kĩrĩa.
Kĩrĩa gĩtongu.
Kĩrĩa kĩa mũthuri ũrĩa.
Kĩrĩa kĩna ngingo nene.
Kwani niko nchi ingine?
Ai, wewe umegossip sana. Huyu ni culprit. You are the reason men are being Huyu is the reason.
Ni kuona wao Wakikuyu sasa wao describe hadi mtu before hata umalize.
Kĩrĩa kĩna ngingo nene.
Kĩna ngingo nene.
Nĩkĩ gĩeka?
Sasa si unaona ni
Acha nikwambie. Unaona, this man is the reason men are topping the findings of gossip and are stop.
No, ni wewe unasengenyana, mimi nakupea details.
But imesemekana men are gossipers. Wametushinda, wameshindana na wanawake mpaka mkatutoa. First, Unajua sisi ni obvious, we gossip.
Unajua nyinyi ni gossip. Yetu ni Discussion.
Hiyo ni as we come like that.
Sisi tunapenda Kudiscuss vitu.
Yenye si discussion. Kuna discussion wangesema men are found topping discussion like, but you guys mume gossip, mumetutoa, mumetoa wanawake kwa viti zao za gossip, mume take over. Dear men, this is not where we want the findings to find you. The survey should not be finding you in gossip. Please, we want to hear that men are not killing women anymore. Men have decided that, but gossip, men have decided to be billionaires. Okangotavie. Yeah. One word for men who are gossip.
Ah, si gossip, ni discussion, msiambiwe.
Okay.
Mnaambiwa nini?
Tupe nyingine.
Haya. Steve Simple Boy asks Kenyans to raise 5 million so that he can reveal his son's face.
Huyo mtoto anaitangwa Dragon.
Walai.
Ama anaitangwa? Haitangwi Fire.
Dragon Motor Testing. Wow.
I don't know, whatever. Anyway, are you guys willing to view and see Simple Boy's child?
For 5 million.
For 5 million Kenyan shillings. Are you willing to place your money where you are, where you can see this child? Mimi naweza taka kumuona, wewe unataka kumuona?
Mm.
So are you willing to get the money?
Si bora nitume 10. Unajua 5 million divided by watu kaa 400,000 pesa kidogo.
Yeah, hiyo ni 10. Hiyo ni 10. But then ako na followers. Our followers including us, tukitoa 10 10 tutaona mtoto huyo. It is worth it. Unajua Simple Boy hutumia chenye ako nayo to make money. Like anatumia kama vile Musa aliuzwa na Mungu, kuna nini kwa mkono. So Simple Boy yeye atakangi, anatumia platform yake, anatumia influence yake. Anajua akisema hivyo mtakasirika. Anakuja anasema because he wants to make money. Anyway, so it means tukiona mtoto wa Simple Boy atakuwa amepata 5 million. Failure to which hatutamuona. So because
Ikifika 4 million 900,000 we won't see him.
So atakuwa amemunveil within a short time. So guys,
Na swali achana na huyo bibi yake.
Ndio ninashangaa tena wana unveil aje, maybe wana co-parent as they unveil. But guys, if you are there and willing, see mtoto wa Simple Boy, please, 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 you can donate.
Tuma kitu.
Tuma kitu.
Tuma kitu.
Mtaona sijui wewe wako ukitaka kumunveil ulitumia pesa ngapi? Wewe umekaa hapo unanitazama, ama wewe hata uliunveiliwa tu na mama yako kwa dunia ukajipata unaonekana. But kuna huyu wa Simple Boy, and if you are willing to see their mtoto, mnataka kuona Simple Boy mtoto wake alikaje, this cute bouncing baby boy, mtume kitu, mtume kitu. And talking of watoto and mtoto, talking of people who watu wanazaa mtoto, there is this woman who came out to really say she's going through a lot. After she came out to say, "Niliita mtoto wangu William Ruto in 2022, sasa watoto shule wanamuita must go." It is very
Lakini mbona uite mtoto hivyo?
It is very devastating. It is very sad.
Si mwingine aliandika, alichora uso akachomwa na acid akakufa.
But unajua huyu mama alizaa mtoto hiyo siku ya 2022, na hiyo siku kalikuwa kameshika. Unajua Ruto was a darling on that time.
Sasa hiyo makosa ilifanyika.
Saa hii mtoto anaitwa shule must go. So what is, si unajua kuna hadi mwingine ashaita mtoto Raila Odinga. So unaweza ambiaje watu, what's your take about hawa watu ita watoto majina za watu?
So unajua shida ya watu hii, hawajui kudifferentiate. Yaani anajua venye mtu aliambiwa must go, huu pia ni must go na one term. Sasa mtoto mdogo surely. Sasa watoto unaweza waambia nini?
So huyu mtoto, huyu mama ako devastated.
Si amchange jina basi.
Mahali imefika, haizi mchange jina.
So na imagine ni after 2 3 years unatembea huko kwa barabara, mambo poa, unaitwa William Ruto, watu unaanza kukumbusha watu, hata utakosa kuuziwa kitu kwa duka.
Juu unaitwa William Ruto.
Watu wako na watu wamejaa ngori.
Wamejaa ngori.
Mbaya.
So people should avoid kuita wasichana watoto.
Kitu inakaa controversial. Hiyo ni controversial name.
Kitu
Ni kama uite mtoto sahi Onyancha.
Yeah, I know.
Takaa. Ama uite mtoto Johnny Sins.
Yeah. I know. Yeah, hata huwezi ita mtoto wako Johnny Sins. It is very bad. So guys, let's avoid kuita watoto majina controversial. Juu sasa huyu mtoto, I can imagine how anapitia hali ngumu huko shule akiambiwa must go.
So una imagine uko kwa barabara huku kwa streets home, unatembea usikie Ruto, Ruto.
Yeah, I know.
Unajua first kitu utadhani kumbe ni mtoto una.
Yeah. And the woman ako devastated. Like anashanga, will it stop ama itaendeleaje? If you can see her here.
Kwa majina naitwa Naomi. Naomi Diana.
Itawaekea.
Niko na shida kutoka 2020 what? 2022 mwezi wa 9. Wakati Ruto alichukua uongozi, sababu nilikuwa nampenda nikaita mtoto William Ruto. Wakati nilimuita William Ruto, mtoto amefika umri ya kwenda shule, ako PP2.
Si change jina ya pili.
Lakini sasa shida akiwa shule, mtoto anakuja kila siku ananiambia, "Mama, msirudi tena huko." Muulize kwa nini? Tukienda break, tukitoka parade, watoto wananiita Ruto must go one term.
Must go.
Sasa mama, mimi siendi huko.
One term.
Alafu wanakuja wengi, wananisurround, wanasema Ruto must go. Ruto must go.
Hai.
Mama, si unibadilishe shule ama unichenjie jina. Nikamwambia I cannot change the name because I love Ruto.
Yeah. Unasikia guys?
Sha nini? Shamchange jina ya pili. Lakini mtoto niko sure ako na majina tatu.
Ako na majina tatu.
Siamuitange hiyo ya mwisho.
Unajua, hey, it's very bad. Yeah, muitange hiyo ya surname.
Kama watu wataki Wambo.
Ati wanamsurround. Unajua sasa hata inaweza kuwa effect on huyo mtoto hadi atashangaa. Do you know mtoto hadi anaweza kosa kusoma ama pia akuwe na trauma ya kushangaa mbona yeye anaitwa William. Do you know iko na effect kubwa sana kwa hiyo
Unajua ni vile sahi haezi elewa kwa nini anaambiwa must go ama one term. Haezi get.
Haezi.
Ile siku atakuwa mkubwa ndo akae chini afikirie aambiwe.
Na lakini tukuwe vigilant. Na talking of kuname watoto, hii nini? Kama sasa hivi ukizaa mtoto wako firstborn, utamuita, utamname after your mom? Or do you believe in that?
Ingekuwa kani dem.
Hiyo kuname after nini? Mi sitaki kuname mtoto wangu after anyone.
Nitamuita.
I want to do away with that tradition. Nataka kuita mtoto wangu majina zenye mi nataka.
Cynthia, Cynthia Joyce.
Yeah, namuita hata nini, namuita maybe it's Goodness of God. Natafuta tu hiyo jina, namuita hiyo tu moja na nabeba surname ya baba yake.
Jina Goodness of God.
Ehe. Na
Goodness of God Kamau.
Haiwezi kuwa na Kamau. Kamau si itakuwa ni ya mtu juu naita huyo Kamau. Itakuwa Goodness of God baba yake, jina ya English.
Goodness of God Dennis.
Yeah, Dennis. Lazima Goodness of God Boyo.
Sasa mtu akishtuka nadhani anaitwa. My goodness.
Akistuka aje? So nataka kumuita majina zenye hakuna hiyo naming after whatever. That naming. I don't want.
Hutaki watu wenyu wakumbukanange.
Ah, hiyo I want to do away with it. Mi sitaki kukumbuka, nishakufa mimi nakumbuka ya nini, nishaenda zangu.
Ati unajua ulinemiwa after nani?
Ah, sitaki wajue.
Ulinemiwa after.
Sitaki wajue, maybe una name mtu mtoto huyo mtu akona roho ya mashida, kuteseka, it is her portion. Alafu una transfer that to, because una name na intention. Una name huyo mtoto na intention. Mtoto wako anateseka, ukiwa kwa hiyo kaburi unafufuka.
In other news, a Kenyan lady has sparked debate after claiming that marriages would work better if husbands and wives lived in separate houses.
I agree. Unajua mimi nawaambianga hivyo, mnaona mimi niko jaba. Mimi sikwangi jaba. Hata mahali tunaelekea mashacha kuniangalia hivyo. Hata mahali tunaelekea hakuna. Kwanza kama kuna last generation ilikuwa inaolewa, mwenye hakuolewa kwa hiyo generation ni millennial. Kama ndio ulisurvive kama mimi, hatuolewi.
Watu wa 97.
Unaona generation ya Gen Z, they will have a very different kind of life.
Ni ngumu.
Hawataolewa, na wakiolewa, wakioana wanakaa separately and it will work. And this imekosiwa na sisi wazazi wetu waliolewa na wakateseka sana kwa hizo marriage, wakatu transferia hiyo hizo zenye wali learn from the marriages. Sisi tukaamua, sisi millennials, wazazi wetu ni bloomers, boomers, hiyo generation hiyo ya wazazi wetu. Alafu sasa sisi millennials tumekataa marriage, tukakataa unaolewa yes, but hutavumilia, ukirushwa nje unatoka, ukiona hii ikiwezi unatoka.
Pana pia social media.
Na pia social media. Saa hii sasa kama kuna generation marriage wataifix. Unajua ile kufix, we are fixing this marriage ni Gen Z.
Sasa hii Gen Z ni kupeana mimba tu.
Unapeana mimba, unakuwa responsible na mna live separately.
Na story imeisha hapa.
Hata Obinna nilisikia na nikapenda sana vile Obinna alisema. Alisema yeye ha believe in marriage kukaa pamoja. Atakuchukua, atakulipia bills, atakuweka. Yes, you guys are married but you are living separately. And I agree. That's the only way it will last long. Lakini ya kuzoeana, mnaoana, mnazoeana, mnakaa kwa nyumba, una tu mtu anakaa gunia ya viazi, vile ameamka anakaa gunia. Hampeani time ya kumisiana. Hata ili mkae mbalimbali hivi, hata one week una miss mtu, weekend uko like I can't wait to see you. Weekend unakuja unamsee. I agree. Do you agree as a married person?
Kila mtu afanye vile anataka.
Wewe una believe aje?
Watu wanaweza kaanisha.
Wewe so far kuanisha ina work for you?
Iko sawa. Ni mgumu, there are a lot of moving parts. It needs oiling every day. Yaani ni ngumu lakini iko sawa.
Ni ngumu. Changamoto moja umepambana nayo. Moto ile changamoto inakusumbua.
Changamoto.
Ama bado mko honeymoon?
Sasa sisi tuko honeymoon.
Guys, keep it locked. But I wish honeymoon for you guys. Siwezi taka kusikia mna go through a lot. Hey, ni mbaya, siwezi taka kusikia hivyo. In other news of going through a lot and not living together as couples, there is this good news for all our domestic workers, and this news, this particular news, I agree with it because the Kenyan government raised the wages of domestic workers, yani maid, and I'm so happy because finally, I'll tell you why happy I am. Because domestic workers in Nairobi, Mombasa, Kisumu, and Eldoret will now earn a minimum monthly salary of 18,047 shillings, following a 12% wage increase. Workers in other large towns will earn at least 16,000, at least 16,000, while those in smaller towns and rural areas will receive a minimum of 9,268 shillings. Employers who fail to comply risk fines of up to 50,000 Kenyan shillings or 3-month jail term.
Shida ni hii. Utachukua 9,000? Hapana.
Saa ingine ni ngumu, ni ngumu, saa ingine ni ngumu.
Aya, nani anahitaji kati ya wewe na employer na mfanyikazi, nani anahitaji mwingine?
Nani?
Kati ya wewe, mimi mwenye nataka kupata mfanyikazi, mimi nimezaa, nafaa niende job, na nimekataa kumlipa hii 9000, nani atateseka?
Sasa si huyu anatafuta wale wa 9000.
Si ndio huyo wa 9000?
Unajua si kila mtu anapewa hiyo 50 ama hiyo 18. Ah, ni watu wanafanya kazi kwa Kilimani Apartments.
Eh, Kilimani Apartment.
Sasa huku nikuja huku nikupea 18,000?
Huku hautapeana 18,000, ndio maana lakini kama uko Nairobi, wamesema in Nairobi, kama unataka mfanyikazi kwa nyumba yako, 18,000.
Sasa nikienda kuchukua dem kwa bureau, tambua kuna huyu wa 10.
Eh, hakuna, as long as uko Nairobi. So umeona workers in Nairobi, then those other smaller towns ni wale wa rural kama uko Thika.
Lakini unajua As long as ni Kenya, hizi ni stories za ajabu.
Si za jaba. Ukikuwa na, not unless sasa huyo msichana mwenye unaandikwa hataki kuandikwa, muelewane na yeye.
Mimi niko na 10.
Muelewane.
Ah, sawa, kaa hapo.
Na muelewane Na umsainie contract.
Na people are desperate for money.
Kwa sababu mimi kama ni mimi nijipate, kwa sababu kwanza nafurahia sana juu ya hii itapunguza wasichana wetu kwenda Saudi Arabia kuandikwa kazi. Kama sahizi ni 30,000 inawapelekanga huko. Sahizi uta opt ufanye Kilimani kuliko uende huko, na uko kwa country yenyu, uko na freedom na unaweza acha hiyo kazi if things go wrong for you. Do you know kuna rafiki yangu kazini yake alienda huko Saudi Arabia and vitu zilifanyikia huko. She was raped with men, I don't know, more than five men, na alirepiwa si na huku mbele na huku nyuma. They molested her and then wakampea sijui dawa gani ya kufura tumbo, akafura tumbo akakufa. Wakarudisha mtoto kama amekufa. Mtu alienda akiwa mzima mzima.
Hakumolestiwa mbele?
Hakuwa na haja na mbele. It was very bad, very bad. So me I agree, ndio mi nasema hata iongezwe, hata wangefikisha 20,000, ndio unapiga hesabu, nitaenda Saudia niache mtoto wangu kwa akiteseka.
Unajua wengine wanaenda kulipwa 30K.
30. So ukiangalia hata zijaachana so hivyo vile government imesema walipo 18,000, wacha walipo 18,000. Mimi hata I think hata government imeingilia kati ndio ipunguze hao wasichana wetu kwenda huko hizo Masaudi. Yeah, you can see the face. It is so bad. Wacha wasichana walipo wakazi walipo vizuri.
Sasa dawa ya kufurisha tumbo ilikuwa ya nini?
Ndio sasa waseme ati amekufa juu ya kufura tumbo, that that's the cause of the death, lakini it was molesting. Msichana wale tu akiwa msichana alienda akiwa uhai na ameenda juu ya mtoto wake. Hata huyo mtoto hataweza kulea, unaletewa mtoto akiwa ame suffering. It was bad. Wacha domestic workers waongezewe pesa, wenye watakuwa nazo wataweza kuwalipa. Saa hii ukitaka kuwa na, not unless msikizane na huyo msichana na umsainishe contract, aseme yeye ndio aliagree kulipwa maybe hiyo 9000 ama pesa gani, but as long as uko Nairobi na unataka msichana wa kazi, na unajua kuna wale wako willing to work for money, mnaweza sikizana, unamsainisha contract ndio akae akijua amesign contract, ndio siku moja asiamke akupeleke kotini upigwe fine.
Lakini pia unajua nakaa hivi napiga hesabu. 9000 inasaidianga mtu aje?
Sahii 9000 na government imeingilia.
Labda huyu mtu ako na mtoto.
Kitambo alikuwa analipwa 6000.
Mbona haya 6K na huyu mtu ako na mtoto.
It is very bad.
9000.
Unaona? Ni mbaya sana 9000 na huyo mtu hakuna Unaweza fanyia nini?
Wewe ukalipwa 9000 per month, unaweza fanyia nini?
Hiyo ni kumaanisha hata maisha yako haisongi, uko tu pale pale.
Huwezi buy kitu.
Huwezi.
Hiyo labda hiyo ndo sasa unaanza kuchukua nyumba ya 25.
Hiyo nyumba hata uwezi kaona ukule kila siku, una go through a lot. So government, so hii 9000 ni ya zile small towns, maybe kama Thika uko Naivasha, zenye bado hazija grow, lakini as long as uko Nairobi, Kisumu, hizo city city, Eldoret city, if you are in a city na unapewa kazi, unafaa ulipwe 18,000. That's your value. Hiyo yenye nakutoa hapa unaenda kupeleka Saudi, that value yako huku imeongezwa.
Manze. Huyo ni mtu akitaka kukaa bed sitter atakaa.
Eh, akika 18,000 hata akae basi hiyo budget ya 3000, juu huyu mtu akifanya 18,000 na halipi, unajua kwenye anakaa halipi rent, halipi rent na anapewa food. So hii 18,000 ni mtu anaweza jipanga sana na kanyumba kake ka bedsitter ama
Sasa shida ni huwezi, kama ni wewe ni wa kukaa, by the time unatoka huko hiyo 18,000. Sasa shida ni watu wa home.
Watu wa home, na saa ingine umeenda juu uko na mtoi, mtoi anakugoja, sijui ni nini.
18,000 bado ni kidogo.
Ni kidogo. That's why hata mara mingi they go to Tuuzo Masaudi. But mimi sasa nilikuwa kwa hiyo position na kuchagua kati ya kuenda Saudi ama kulipwa 18,000, mimi nitachagua 18,000 na niko kwa country yetu. It is worth it kuliko kuenda huko. So guys, that's good news. At least kuna kitu moja government imefanya ya maana in a crisis.
Maina Kageni alisema analipanga wake 50.
Analipanga 50?
Huyu hata anafaa kuwa anajenga.
Na leo hata Maina Kageni, yeah, kama uko na pesa lipa house help. Mlipe hata 30,000.
50K na unakaa, huyu anafaa kuwa anajenga.
Mlipe ni vizuri. House help ni watu wa maana sana.
Huyu hata unalipwa kuliko watu wako Saudi.
Kwanza, and it's always these people with money wananyanyasanga mtu, anakupea pesa kidogo 10,000 na bado akupea kazi mingi, unashangaa huyo mtu anafikiriaje?
Nafua ma laundry basket hapo.
Bwana unamfulia, watoto ni wengi, nyumba iko na juu na chini, like let's respect these people. Mimi hapo nimefurahia sana for the government na muendelee hivyo hivyo. In fact, paia muna review. Sikatai mimi siku moja nitakuja kuhitaji house help na nataka niko kwa hiyo position ya kuhitaji house help nikuwe na uwezo wa kumlipa juu mimi nataka kulipa mtu vizuri pia ajisaidie. Ni mbaya. Itakuwa mbaya na itakuwa mbaya sana. So that's what's up. So guys, that's good news, and for once our government hapo wameguza penyewe and I'm in agreement of that. Yeah.
In other sad news, a domestic dispute in Kiganjo Estate, Thika, ended in a devastating tragedy after a man allegedly wiped out his estranged wife and their two young sons with acid. Watoto wamekukosea wapi?
Oye. Wacha nikwambie.
Na yeye mwenyewe pia akashua.
Kwani ni kukunywa alikunywa ama walikuwa wanakufa na design gani?
Acid, mimi niko sure aliwapea.
Walikunywa, ilianza kuwa aliwamwagilia na akawakunyisha ikaanza kuwachoma from nini. Hebu unaweza imagine vile hao watoto walikuwa wanamkimbilia. Daddy, daddy, daddy.
Oh my God. Unajua mtoto na mtoto ukimpea kitu hawezi kataa.
How do you do that to Unajua hata before mfike hii point wanawachoma, hii time yenye watoto wakimuona wanakimbia, wanafurahia, wana feel safe around the dad, wana feel huyu ni mtu hawezi to harm. How do you unaend up hivyo?
Unajua au kwa anajua kesho yake hawaamki. Tujua wamekosana na
Nilisikia hiyo story ati walikuwa wameseparate Bibi na bwana because walikuwa na domestic issues, so walikuwa wameseparate. So walikuwa na co-parent. So bwana akasema hii time, kuja upikie watoto, juu watoto walikuwa wanakuja hiyo side yake. Aende apikie hao watoto. Si mama akatoka akaenda akapikia watoto kwa hiyo nyumba. He, hapo ndio aliwashikia. Akawamwagilia acid. Aki men, hebu talk to men.
Men ama kila mtu.
Juu hata wanawake wanafanya. Hebu waongeleshe.
Ikikataa wachana naye.
Na niko na watu.
Sasa wewe mwanaume angekufa ashikwe.
Yeah, I know. Alafu sasa kwa comment section nilikuwa naona watu wakisema ati how are people accessing easy acids because wamezi access sana, ati government ifanye,
Acid zinauzwa. Kwani ni nini? Si ni sulfuric acid zinauzwa kwa chemist.
but mbona wanauza sasa?
Hata si lazima acid. Mimi naweza chukua ile chupa yote ya spirit na nikukunywishe.
By the way, hata madawa ya panya
Ama hata hizi nini za choo.
ama hata ni ku overdose. Yeah, si lazima acid.
Si lazima.
Mtu mwenye anataka kukua tu atakuua.
Ile yenye inachomanga kidonda inaitangwa aje? Ile unamwagilianga kidonda. Eh?
Yenye umesema
Ah, si sulfuric.
Spirit.
Kuna ingine ukiwa na kidonda unamwagilianga inakanka inachemka. Hiyo.
Mnasikia? Guys, it's so sad. Na ikifikia hapo unaweza pata huyo mzee pia men. Yaani unaweza pata alikuwa na go through a lot, ako na depression, anataka kuachwa na bibi na watoto, maybe amejaribu kuambia bibi warudiane, bibi amekataa juu naye maybe tabia zake habadilishi. Tujiangalie as men, uangalie ni wapi unakosea as a man for you to be a better man. And it's so sad.
Hydrogen peroxide.
Oh, hydrogen peroxide.
Unaijua? Iko kwa chupa ya black.
Naijua.
Hiyo.
Ni mbaya.
Unajua hydrogen peroxide? Sijui mwili nje inakuaga. Ukiwa na cut, unachukua tu kwa nini unamwagilia. Unaona ina boil. Hakuna kitu itakufanya. Lakini chukua umeze. Sijui huku ndani kuna kuaga na nini. Sasa tu katu ukuja hapo ukibleed, uchukue umwagilie hivi. Imagine hakuna kitu itadu, kwanza itasaidia sana. Lakini uchukue hiyo kifuniko umpige hii. Tutakukuta umewekwa huku mavitu, umedungwa hadi shingo.
Na madrip na matembe.
Guys, men, na pia kama uko na haja ya kukufa, kufa peke yako. Acha kuua wale wengine. Wewe kunywa hiyo acid peke yako na ukufe. Watoto, aki watoto wenye walikuwa wanakuona wanafurahi.
Sasa hiyo generation imeishia hapo.
Sasa
Ya watoto, hata wacha hawa.
Na alikuwa anawaleta kwa nini kwa dunia waue? It is so bad. It is so, so, so bad. Kwanza ukiona mtoto mdogo anakufa helplessly, but walikufia hosi. Nasikia walikimbizwa hosi, walikuwa wanakufa one by one. Huyu anakufa leo, mwingine anakufa kesho. And it's so sad.
Hata niko sure, I'm pretty sure ungekuwa hapo. Huyo mama hata hakuwa anajililia Watoto.
Alikuwa analilia watoto.
Pia mbaya sana.
It's so sad. People are demonic. And such a young family. Do you know such a young family? Guys, let's learn having self-control. Please. Na ukisikia una go through a lot, we jiue peke yako. Wacha kuinvolve familia yako. And then watoto.
Ama utoke uende utembee, uende ukae huko.
Mtu kama uko na roho ya kujiua, wacha hiyo roho inakuingia unaona uwe wale wengine.
Mimi nishaona mtu hosi kwa ward, mtu alikuwa amejihang.
Wewe jiue peke yako.
Shati amededi, alimshika before akufe. So ako na hiyo mark hapa hivi. Nikaa huyo alikuwa amenikaa anatumia waya. Alafu sasa imemuaffect hapa, so anaongea saseni. Sasa uko unamwangalia hivi unaona tu mark hapa hivi. Unaona venye watu ukikufa postmortem huku unajua hii huonesha. Sasa hiyo yake nikaa alikuwa ameingia ingia but akaletwa huko. Sasa iko na hiyo mark hapa hivi.
Huyo hata ijaribu kujinyonga.
Hawezi jaribu. Ukamwambia sasa ajaribu.
Huyo Haezi. Huyo haezi. Guys, tuombeeni na tuombe our men na tuombe our women na tuombe kila mtu. In other news pia, I don't know if this is sad or shocking, where a Nakuru family was shocked after a goat birthed a human-like offspring resembling a neighbor.
Walijua je huyo neighbor anakaa hivyo?
Siwe wali, I think ni macho.
Hii ni deformity.
Hii ni deformity.
Watu wachange ufala. Kwani genetics za mtu na mbuzi zinaweza ingiana?
Si ndio hii macho inakaa ya mtu?
Sio ni deformity. Kwani wewe nikwambie saa hii ugonjeke macho ipop hivi? Hiyo ni genetic disorder ati inakaa neighbor.
So,
So neighbor kama uko na macho kubwa ni jamani alikula hiyo mbuzi.
Hapana, si wataangalia DNA. So what you, because nikushike.
Haiwezi.
Haiwezi.
Sperm ya mtu na ya mnyama.
Haiwezi? Why?
Ai.
Hebu niambie leo nijue because that's the piece of information I will know today.
Kana
Haiwezi, guys? Haiwezi? Can a human gene fertilize? Hebu uliza venye utauliza but hebu Impregnation between different species is biologically impossible for several reasons. Oh, kai.
Ni deformity tu.
What?
Aje sasa sperm ya mtu.
Oh, sperms and egg cells have unique cellular structures and protein receptors tailored to specifically to their own species. Ya mtu na mtu zinaingiana. Human sperm cannot chemically bind to a percentage of a goat's egg.
But mi naonanga binadamu anaweza fanya monkey pregnant. Si tuko hivi, tuko 90%.
Tuko almost.
Hebu tuangalie.
Ngoja.
Hiyo mi ushuku.
Humans and goats have different chromosome numbers and fundamentally different DNA codes. Even if the sperm and eggs could fuse, the embryos would not survive. Oh, so guys, mwache propaganda.
Acha propaganda.
Mimi karibu niamini. And until today, I had never known human and different species haiwezi impregnate.
Aje sasa.
Oh. So this is a goat that is deformed. Guys, mtaona mtanyi mtasema. Okay, I now understand. But kuna hata wamesema ina chances yoyote ya kuimpregnate. Iko na zero chances.
Haiwezi. Imekataa. Aje sasa ati sperm ya mtu.
Hadi ya monkey imekataa.
Eh.
Imesema I cannot.
Hizo ma differences. Labda ya mtu inaweza kuwa imeenda imeswim imechoka. Kama ya kutoa ya demi na kawia na ya kukimbia huko hadi kwa mbuzi, na mbuzi ni refu. Ama na overthink.
What?
Wow.
Guys, acheni niwaambie on that note, ukiwahi pata mtu anasema ati oh, sijui huyu alimpregnate, oh, sijui amefanya, jua ni propaganda. This is a show of information.
Ati ni mtu alikula ng'ombe.
Mtu alikula ng'ombe na ng'ombe ikatoka ikiwa na mguu moja ikikaya mtu. Me until today sikuwahi jua, and the way I was good in biology, but sikumbuki nikifunzwa place kama hiyo. Thank you, Macharia, for your intelligence and sharing this kind of information.
That will be 10,000, please.
Yeah. And we have come to the end of our beautiful, amazing show. And those were our stories for the week. And it has been an amazing time being with you guys. And of course, if you have not subscribed, subscribe, guys. And to our returning subscriber, thank you so much. And also, guys, remember we still have our merchandise. We launched this merchandise. This is a cup. I want you guys to support this show by purchasing our merchandise. Kuna cup, kuna hoodie, and kuna water bottle, na kuna t-shirts. And guys, hoodie,
Hiyo jina upronounce aje? Water nini?
Bottle.
You, unajua hata mimi unilemea.
Kwa nini?
Ni water bottle ama water bottle?
Yani tunafunga show, huyu vitu zinamsumbua akili, mnasikia ni gani?
Unajua unaweza enda mahali useme let me with a water bottle, watu wako hu.
The moment umeshajua bottle, una pronounce bottle ama bottle.
Let me with a water bottle.
Mashacha mbwembwe. Kutoka nikuita billionaire umeanza kumisbehave.
Siboro.
Sitakuita billionaire tena. So guys, remember we have the merchandise. If you want the merchandise, type hapo kwa comment section. I will see you, and I might be awarding to the most loyal people. Inakam na hoodie, water bottle na kikombe na t-shirts.
Kikombe.
So guys, until next time, I've been your host, Milka Wambui, aka Bobo Actress. It has been an amazing show, and I've been having a lot of joy hosting you guys. And until next time, remember we premiere on Saturday 3 p.m. I'll be seeing you on Saturday 3 p.m. It's a wrap.
Tunataka Demio bado.
Bye.
Mafans wa UE.
Hata wa huku.
Hata wa huku ile moja yenye utumiangi.
Aya.